Karibuni kwenye Original East Media Class, tuwape tipu mbalimbali za maisha na mahusiano. Subscribe muwe wa kwanza kutumiwa taarifa tunapoposti chochote kile. Leo nitawajuza kuhusiana na uchawi mdogo wa mapenzi unaotumia kalamu na karatasi. Hakikisha karatasi yako ni ya umbo la mraba kama unavyoona. Kwenye karatasi yako unaweza ukaandika majina ya mtu ambaye unataka kumspeli mara 5. Kama unavyoona mimi naandika John Doe, John Doe mara 5. Mimi nimetumia jina la John Doe. Unaweza ukatumia jina lolote lile kwa ajili ya speli hii. Yaani lile mtu ambaye unataka wewe kumspeli ndo unatumia jina lake. Mimi nimetumia jina la John Doe kama mfano. Na mnaona saizi nimeandika mara ya 3 na kwenda kuandika mara ya 4, naingia pia kuandika mara ya 5 John Doe. Baada ya hapo ninageuza karatasi yangu. Unaweza ukageuza vyovyote vile kama unavyoona, ukaandika kwa juu ama kwa chini. Mimi nimegeuza kwa hivi na ninaandika sasa jina langu hapo. Naandika jina langu mara 7. Kama unavyoona naandika mara 7 juu ya jina la kwake yule mtu ambaye unamspeli. Mimi naandika jina langu. Naandika mara 7 kama mnavyoona. Hakikisha unafahamu majina ya mtu ambaye unataka kumfanyia spell hii, kwa sababu ukiwa ufahamu majina yake yote, spell hii haitofanya kazi. Kama mimi mnavyoona nafahamu jina la mtu ambaye namspeli, John Doe, na wewe hakikisha unafahamu majina yake yote mawili ili spell yako ifanye kazi. Andika, saizi nimefikisha mara 5, mara 5, naendelea tena mara ya 6, naandika. Naandika mara ya 6 mpaka nimehakikishe nimemaliza mara 7. Baada ya kumaliza hapo kwenye mara 7, naingia hatua nyingine na hesabu mara 1 2 3 4 5 6 7. Nimemaliza, naingia hatua nyingine ya kile ninachotaka kukifanya. Baada ya hapo unahakikisha una concentrate kabisa kwenye hiki unachokifanya, kwa sababu concentration ndo kila kitu. Ili uchawi wako ufanye kazi, hakikisha umeenda kila step bila kuwa na mambo mengine. Baada ya kumaliza kuandika majina yenu wote wawili kwa kuzunguka karatasi, anza sasa kuandika kile unachotaka mpenzi wako huyo akufanyie. Mfano mimi nataka John Doe arudi kwangu, kwa hiyo naandika John Doe rudi kwangu, John Doe rudi kwangu, rudi kwangu, rudi kwangu. Hakikisha unapoandika hili neno rudi kwangu, hunyanyui karatasi yako. Andika kwa kuzunguka maneno yote ambayo ulikuwa umeandika, yani yale majina yenu mawili uliokuwa umeandika. Endelea kuandika kwa kuzunguka kama unavyoona nafanya. Zunguka kutumia kuzunguka karatasi yako kama ninavyofanya bila kunyanyua kalamu, kwa sababu ukinyanyua kalamu tu uchawi wote ambao umeufanya unakuwa hauna maana tena na haufanyi kazi. Kwa hiyo naendelea kuzunguka kwa kuzunguka yale maandishi ambayo nimeandika, na naendelea kuandika maneno yale yale, rudi kwangu John Doe, rudi kwangu John Doe. Na hakikisha mpaka unaandika mpaka maandishi ambayo ulipoanzia panakutana, yani vigongane maandishi ya mwanzo na ya mwisho, rudi kwangu yakutane. Naona kama hivyo nimemaliza, nakutana, naendelea kuandika mpaka nakutana, na zidisha kidogo ili kutengeneza kitu kiweze kunani. Baada ya kumaliza sasa, unakunja karatasi yako namna hii kama unavyoona hapo kwa video nafanya. Nimeona majina yangu nimeandika yote na ya kwake yapo, na nimeshaandika pia maneno yangu kama unavyoona hapa, arudi kwangu John Doe. Nakunja sasa karatasi yangu. Nakunja karatasi vizuri tu. Na ikunja karatasi kama mnavyoona. Nimemaliza pia kuandika maandishi yote niliyokuwa nataka kuyaandika. Nimemaliza kuandika maandishi yangu ya kile nilichokuwa nakitaka. Sasa hatua inayofuata, naikunja karatasi yangu. Naikunja karatasi ili tuendelee na hatua nyingine ya hiki ambacho tunataka kukifanya. Naikunja kama unavyoona hapo kwenye video, naikunja karatasi yangu, naikunja. Baada ya kumaliza kuikunja kile kipande ambacho hakina maandishi, naikunja sasa kuileta upande wangu, huku pia nikinuia yale ambayo nimeandika, rudi kwangu John Doe. Wakati unakunja unanuia yale maneno, rudi kwangu John Doe. Wakati unakunja unanuia yale maneno, usisahau, rudi kwangu John Doe. Nakunja kwa mara ya kwanza, nakunja tena kwa mara nyingine, Nakunja kwa mara nyingine, huku pia nikinuia vile vile, rudi kwangu John Doe. Nakunja kwa mara ya pili, nainuia hivyo hivyo, rudi kwangu John Doe. Nakunja tena kwa mara ya tatu, nikinuia vile vile, rudi kwangu John Doe. Nakunja, unakunja mpaka unahakikisha kinakuwa kipande kidogo kama unavyoona hapo. Nimekunja kimekuwa kipande kidogo na nimeendelea kunuia vile vile mpaka imekuwa kidogo. Baada ya hapo unaweza ukaiweka kwenye bra kama ni mwanamke, lakini pia unaweza ukaweka chini ya mto. Hii ni kwa mwanaume na mwanamke, unaweka chini ya mto, na unachotakiwa kufanya kila muda wa kulala, nuia maneno rudi kwangu John Doe, kwa mimi nilivyoandika. Kama uliandika fulani bin fulani naomba nipe pesa, nuia hivyo na fanya hivi kwa muda wa siku 3, utaona mabadiliko mengi sana. Hutokaa kuamini macho yako, mambo yatakuwa mazuri na kila unachokitaka kitafanikiwa, na utamuona yule mtu ambaye unataka arudi kwenye maisha yako atarudi mzima mzima, na itakuwa ni vizuri sana, na mambo yako mengi yatabadilika na we mwenyewe hutoamini. Kwa video nyingi nzuri kama hizi, endelea kusubscribe, utakuwa wa kwanza kutumiwa taarifa tutakapoleta somo lolote lile jipya kupitia hapa hapa. Na sikuwa na mengi, ni hayo tu machache. Kama umependa video yetu ya leo, gonga like kwa video hii, lakini pia usisahau kushare na kucomment. Tukutane.